Zipo fursa nyingi sana. Nikupa tu mfano, unapozungumzia ugunduzi tunaofanya CRDB, tumewajali watu wote kuanzia wamachinga, tuna kitu tumetengeneza kwa ajili yao na kina charges za chini kabisa. Ukienda ukiangalia wanafunzi, kuna kitu tumefanya. Wakulima, tuko sisi ni benki ambayo kwenye sekta ya kilimo kuliko benki zozote. Ukienda kwa wakulima wa pamba, ni katika namna hiyo unaona tunaweza kuboresha katika namna hiyo. Juzi tulizindua sim bank ambayo tunaita benki ni sim bank, ambayo ina huduma zote ambazo mwananchi anazihitaji zaidi ya 90%. Moja, ukitaka kujua kwamba sisi ni benki inayosikiliza wateja, kulikuwa na maoni yalitolewa hasa kwenye mitandao, watu wakisema tuna charge, tuna charge. Tumeondoa charges. Kwa mfano, mtu kuangalia balance yake, hata kuangalia salio, hakuna charges kwenye hapo. Tumeondoa. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba sisi tunawasikiliza wateja na tunawajali, lakini kwa katika kuhakikisha kwamba watu wote wanapata, jamii zote, tunahakikisha kwamba zile huduma tunazowapelekea kidijitali kwanza zinawapa unafuu. Fikiria zamani mtu alihitaji kupanda basi ili aende tawini akapate huduma mbalimbali, kwa atapanda daladala, atapanda usafiri wake binafsi, hiyo ni gharama kubwa sana. Lakini sasa hivi unamwambia we kaa nyumbani kwako tu, huhitaji kusafiri. Nunua umeme kutumia simu yako. Ingia tu kwenye sim banking, nunua umeme, unaweza kununua bima, utaweza kulipa bili ya maji, utaweza kulipa kodi ya ardhi, chochote kile ukaweza kuhamisha fedha kumpelekea mtu ukiwa nyumbani. Hutaingia ile gharama ya usumbufu, upite kwenye jua, si upande gari, ufanye nini. Hiyo ni gharama kubwa sana ambayo imeondoka kwenye eneo hilo. Kwenye swala la kulinda data au taarifa za wateja, sisi kama benki tunalizingatia kwa hali ya juu. Moja ni kwa sababu lazima tufuate sheria zote za Benki Kuu, hilo la kwanza. Lakini la pili, kutunza siri za wateja au confidentiality, sisi kwetu ni kitu kikubwa sana. Ndicho kinachofanya wateja watuamini, ndicho kinachofanya wateja waendelee kuongeza, kwa sababu wanakuwa na imani si kwamba tu pesa zao zitakuwa salama, bali taarifa zao zitakuwa salama na ni kwa ajili yao tu. Hilo tunalizingatia na tutaendelea kuzingatia, na usalama huo tunaweka hata kwenye huduma zote tunazoziunda za kidijitali au zisiwe za kidijitali, kuhakikisha kwamba taarifa za wateja zinaendelea kubakia siri kati ya mteja na benki.
Na sisi katika hii event ambacho tulikuwa tunataka kufanya na kitu ambacho tutaendelea kufanya ni kufanya collaboration na kampuni za simu ili tuweze kupunguza zile gharama kwa ajili ya Mtanzania wa kawaida anayetegemea kipato chake kila siku ni kwa Kiingereza tunasema hand to mouth, aweze kupata access kwa ajili ya hizi services za finance. Sasa hivi kama ilivyo, mtu kabla hajaweza hata kupata ile menu ya financial services anakatwa makato pale mbele. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha kati ya sisi na mitandao ya simu tunaweza kuhakikisha kwamba mteja hana zile gharama na anaweza mpaka anaanza transaction mpaka mwisho anaweza kufanya kile ambacho kilimtumikisha kwa ajili ya kuweza kupata access ya finance.